Ugunduzi wa mili katika eneo la taka la Kware, Mukuru kwa Njenga limekusudiwa baada ya ongezeko la utekaji nyara na kutoweka kwa watu ajabu bila kupatikana, hasa baada ya maandamano ya kupinga maswada wa fedha wa 2024. Tokeo hii liligharimu bodi kuu ya uchunguzi nchini kutuma majasusi na wataalam wa uchunguzi wa kimahakama kutoka maabara ya kitaifa ya uchunguzi ili kuimarisha uchunguzi huo. Kwa taarifa iliyotolewa na ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai, ni kuwa mifuko miwili ilikuwa na mzoga wa mubwa huku nyingine ikiwa imejaa takataka. Hii inajidhihirisha hata baada ya viongozi kutuma ujumbe wao kuhusiana na jambo hili. Kwa taarifa ya wanahabari, mkurugenzi wa mashtaka wa umma Renson Ingonga alimwagiza inspekta jenerali wa polisi kuanzisha uchunguzi na kutoa marejesho ya matokeo kabla ya kuisha kwa siku 21, huku akieleza wasiwasi wake juu ya ukiukaji wa haki za binadamu. Siku ya Jumamosi, Rais Ruto akiongea katika eneo la Elgeyo Marakwet alisisitiza utawala wake hautachukulia kwa mzaha mauaji ya ukatili kwa njia yoyote. Wakenya wengine kupitia mitandao ya kijamii walitoa hisia zao kuhusiana na jambo hili. Mke wa Rais Ruto alisema ni jambo na kuhuzunisha na la kuvunja moyo, huku akituma rambirambi zake kwa waathiriwa. Edwin Sifuna na ambaye ni seneta wa Nairobi alisema ni jambo la ukatili na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, huku Nelson Havi aliyekuwa rais wa chama cha mawakili hapa nchini akihimiza ni lazima Kithure Kindiki, Raymond Omollo na Inspekta Jenerali aliyejiuzulu Japhet Koome wakamatwe na kushtakiwa.